الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Islam, kwanza kabisa nataka kwa dhati ya nafsi zetu tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Joto hivi sasa limezidi na mawingu yametanda. Hii ni ishara kuwa huenda tukapata mvua. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala, iwapo atatujalia kupata mvua, iwe ni mvua ya kheri, kwa sababu kuna nchi hivi sasa mvua inanyesha, watu wanakimbia makao yao. Hili ni muhimu tulizingatie ndugu zangu Waislamu, wala tusirudi nyuma kwa kumuomba Allah atuhifadhi. Jambo jingine katika khutba yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni mashuhuri na maarufu kwenu nyinyi. Unwani ya maudhui yetu ni min alamati saa, miongoni mwa alama za kiyama. Sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu qala, anasema hivi: bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhaddithu al-qauma jaahu a'rabiyyun faqala mata as-sa'a, famadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhaddithu faqala ba'dhu al-qawm sami'a ma qala wa kariha ma qala, wa qala ba'dhuhum bal lam yasma' hatta idha qada hadithahu qala sallallahu alayhi wasallam aina as-sa'ilu 'an as-sa'a? Qala ha ana ya rasul Allah. Qala idha ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال وكيف إضاعتها؟ قال صلى الله عليه وسلم إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Sahaba mtukufu Abi Huraira Asema ya kwamba bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhaddithu alqauma, siku moja Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa pamoja na masahaba zake akiwapa mawaidha. Jaahu arabi, akaja mbedui mmoja mpaka pahali alipokuwa Mtume amekaa na masahaba zake. Faqala, akatoa sauti na kusema, mata saa, qiyama ni lini? Mtume alayhi salatu wassalam, famadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sahaba Abi Huraira asema Mtume akaendelea kueleza yale alokuwa anayoyaeleza. Faqala ba'dhum, pale pale watu wakagawanyika, baadhi yao wakasema samia ma qal, Mtume amesikia huyu bwana aliyoyasema. Fakariha ma qal, lakini amechukia aliyoyasema kwa sababu hakumjibu. Waqala ba'dhum, wakasema baadhi yao hapo hapo, bal lam yasma, asema bali Mtume alayhi salatu wassalam hakusikia huyu bwana kama ameuliza suali gani. Na hivi ndivyo ulivyo ulimwengu na walimwengu, jambo laweza kutokea. Hao wakasema gari yenyewe ilikuwa nyeupe, wengine wasema gari ilikuwa nyeusi, alikuwa mfupi, wengine wakasema hapana, alikuwa mrefu. Ikhtilaf baina ya watu haikosi. Wakakhtalifiana masahaba. Mtume amesikia na amechukia alilolisikia, wengine wakasema Mtume hakusikia, na hii ni kawaida ya kibinadamu. Hatta idha qadha hadithahu, Mtume alayhi salatu wassalam alipomaliza mazungumzo yake, waadhi wake, qala, akasema kutoa sauti yake, aina sailu ani saa, yuko wapi yule aliyeuliza kiyama ni lini? Qala ha ana ya Rasulallah. Yule bwana akatoa sauti yake akasema, niko hapa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, idha dhuyi'at al-amana fantadhir as-saa, pindi itakapopotea amana basi kingoje kiyama au subiri kiyama. Yule bwana akauliza, wa kaifa idha'atuha, na vipi itapotea amana? Mtume alayhi salatu wassalam akasema kumwambia bwana huyu, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, pindi kutakapotegemezwa jambo kwa mtu asiyestahiki, pindi atakapopawa uongozi mtu asiyefaa, basi ngojeni kiyama. Ndugu zangu Waislam, haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwafundisha masahaba zake, na ndani ya mafundisho ya kuwafundisha masahaba kukatokea mafundisho ya ziada baada ya kuja huyu mbedwi na kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, kiyama ni lini? Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu zangu Waislam, ni nabii rahma, alitumilizwa kwa wote na ametumilizwa, hakuwawacha wafuasi wake hivi hivi. Amekuwa mara kwa mara akiwakumbusha mambo ya dunia yao na mambo ya akhira yao, na ndiyo sababu sahaba Abu Huraira akatuambia, bainama an-nabiyyu yuhaddithu alqauma, yani almuradu bitahdithi alwa'dhu watadhkir, kwamba Mtume alikuwa akiwapa masahaba zake waadhi na akiwakumbusha, kama ilivyo ndani ya Qur'ani. Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Ameanza kuifanya kazi hii ya kukumbusha Mtume alayhi salatu wassalam, kumbusha ewe Muhammad, kwani katika kukumbusha kwako huenda waumini wakanufaika. Hata watu wema wanahitajika saa zote wawe wanawakumbusha watu wao. Maskani wakumbushe watu wako mambo ambayo ni ya kheri. Majumbani mwetu tuwakumbushe jamaa zetu na watoto wetu mambo ambayo ni ya kheri, kama alivyokuwa Luqmanul Hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbukeni Luqman aliposema kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, hali ya kuwa anampa mawaidha, kuonyesha kwamba pia iko nafasi kubwa Ya wazazi kukaa na watoto wao kuwapa habari za dunia na akhera. Hili tusilisahau. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa pamoja na masahaba zake akiwapa waadhi, akiwakumbusha. Akaja huyu bwana akauliza, mata saa, qiyama ni lini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Nini muradi wa saa? Wanachuoni wakasema almuradu bisaa alqiyama wa kharabu dunya. Maana ya saa ni kituko cha kutokea cha kiyama na kuondoka kwa ulimwengu na kuharibika kwake, kwa sababu majabali yatapondwa pondwa, mbingu zitakunjwa, hali itakuwa ni nyingine kabisa tukiwa katika ardhi isiyokuwa katika ardhi hii ya kawaida. Wa innama summiyat alqiyama, imeitwa qiyama kuwa ni saa liannaha ta'ti kalamhi albasar au huwa aqrab. Imeitwa ni saa kwa sababu ni kituko ambacho kitatokea kufumba na kufumbua. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akaulizwa na huyu bwana, qiyama ni lini? Nani anayejua qiyama ni lini? Ni Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, yasaluka nnasu ani saa, wanakuuliza watu wewe kuhusu qiyama ni lini, siku gani, wakati gani? Qul, sema uwaambie, innama ilmuha inda Allah, elimu ya matukio ya qiyama iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba, lipi litakujulisha kwamba qiyama kiko karibu? Bal katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonyesha hali ya makafiri. Makafiri waliposikia kwamba kuna qiyama, ikawa kwao ni kama historia, ni kama hadithi, mbona hakitokei? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, ata amrullahi fala tastajiluhu, amri ya Mwenyezi Mungu ya kutuka kiyama itakuja, wala musiharakishe. Innahum, Mwenyezi Mungu anasema, yarawnahu ba'idan, wao makafiri wanaharakisha, lakini wanaona kwamba kiyama kiko mbali. Wanarahu qariban, na sisi tunakiona kiko karibu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, elimu ya kiyama ni lini, ni siku gani? Inna Allaha indahu ilmu saa, kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua lini kiyama kitatokea. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akamjulisha huyu bwana alama za kiyama. Ameuliza kiyama ni lini? Mtume alayhi salatu wassalam akamjulisha alama za kiyama. Utakapoziona alama hizo, basi jua ya kwamba kiyama kiko karibu. Alipoulizwa Mtume suali kama hili, aliendelea na maudhuu yake, wala hakumdharau, ingawa masahaba waligawanyika, wakasema amesikia, amechukia, wengine wakasema hakusikia, mpaka alipomaliza Mtume alayhi salatu wassalam akauliza yuko wapi aliyeuliza? Akasema niko hapa ya Rasulallah. Ndipo pale akamwambia idha dhuyiatil amana. Wauliza kiyama ni lini? Jawabu, itakapopotea amana. Amana wakafasiri wanachuoni kwa maana nyingi kabisa. Wengine wakasema amana ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake. Wengine wakasema amana ni uongozi. Wengine wakasema amana kullu ma tamana Allahu alayhi ibadahu min takalifi shar'iyyati wa wajibati diniyya, ni kila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake katika taklif ya mambo ya sheria. Utakapoona watu wamewacha kutekeleza mambo ambayo yako katika sheria ya Mwenyezi Mungu, yako katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, basi jua ya kwamba hicho ni kiyama. Kwa hivyo amana ikipotea, masulia yakipotea, na mambo yakapelekwa msege mnege, Utawala ukenda kwa wajinga, basi subiri kiyama. Yule bwana hakutosheka, akauliza, vipi itapotea hiyo amana? Mtume alayhi salatu wassalam akamjibu akamwambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi, ay wusida al-amru, wakasema usnida al-amru ila ghairi ahlihi, litakapotegemezwa jambo kwa mtu asiyestahiki, atakapopawa mtu cheo ambaye hakiwezi, fantadhiri saa, basi jueni kwamba ni kiyama. Wakasema wanachuoni kadhalika, wataka kujua kiyama ni lini, ni kuwakilishwa mtu katika kazi ambayo hawezi kutengeneza katika kazi hiyo. Mfano, tapiga upande wa elimu, kataslimu aljahilu alumuru at-ta'lim, ukaona mtu ambaye hana ujuzi wa kusimamia taasisi ya elimu akaambiwa, wewe kwa sababu ni kabila yangu, basi sisi tunakuweka hapa usimamie, uwe mudiri, uwe principal, uwe headmaster. Na huku ni kuharibu kwa mambo. Mtume ameeleza mambo haya, lakini ndugu zangu Waislam, ni mlango mpana sana. Atakapowakilishwa mtu katika jambo ambaye hawezi kutengeneza jambo lile wala hawezi kusaidia katika jambo lile, ongojeni kiyama. Na atakapopawa mtu daraja ambayo haimfai, akapewa taasisi ya elimu, simamia taasisi ya health, simamia, na hali ya kuwa hana ujuzi nayo, ngojeni kiyama. Kuharibika kwa mambo ni dalili ya kiyama. Ama wakasema watauliyatu alkhainu wadhaif ad-dawla, na kumpa utawala mtu ambaye ni khain kutawala dola au nchi. Watu wanajua wazi huu ni khain, yeye mwenyewe hajatosheka, yeye mwenyewe hajitambui, yeye mwenyewe mfisadi, yeye mwenyewe mrongo, yeye mwenyewe hatekelezi, kisha alafu watu wanamchagua wanamuweka kuwa ni msimamizi au ni kiongozi. Ndugu zangu Waislam, nataraji khutba hii iende katika taasisi zote. Nataraji khutba hii waisikilize wale watu ambao wamejiandaa kuwachagua wale viongozi wanaowataka, wasije wakaweka watu ambao watakuja kuwa let down na kuwaangusha na kuwazika. Hili ndiyo jambo ambalo ni la msingi kabisa, ndugu zangu Waislamu. Tatu, wakasema na kutegemezwa mambo ya watu wote, mambo ya nchi, mambo ya ulimwengu, mambo ya kidini yakategemezwa kwa mtu ambaye kadhalika hawezi kulitekeleza jambo hilo. Hii ni hatari kubwa sana ndugu zangu Waislam, na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema, idha kanat umurukum fi nisaikum au ila nisaikum, yatakapokuwa mambo mumeyategemeza kwa wake zenu, mambo mumeyategemeza kwa wanawake wenu. Maneno makubwa haya, fabatnul ardh khairun lakum min dhahriha, basi tumbo la ardhi ni bora kuliko mgongo wake. Yani almautu khairun lakum min alhaya. Ikiwa mambo yenu yanapelekwa na wanawake, leo kuna baadhi ya majumba ndugu zangu Waislamu yanapelekwa na kina mama, na wala tukisema hivi hatusemi kina mama hawafai. Kina mama ni washauri wakubwa kabisa wa mambo ya Uislamu, ya mambo ya biashara. Muangalieni Bibi Khadija. Tunaposema hivi hatuwatwezi wanawake, lakini wale wanaume wanaotumiwa vibaya na wanawake wao ndani ya majumba na wakawacha yale masulia yao. Yatakapotegemezwa mambo kwa wanawake, basi jueni ya kwamba almautu khairun lakum min alhaya, bora kufa kuliko kuishi. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislam, fal a'malu idha tasallamaha al-aghraru al-juhalu, basi mambo yenu Mambo yenu nyinyi Waislamu mutakapoyapa kipaumbele mukampa mtu ambaye ni muovu tena ni mjinga asiyekuwa hata na elimu. Wa maqalidu lhukmu idha asbahat biyadi lashrari walfujari fasalamun ala dunya wa salamun ala ahliha. Mutakapompa mtu uongozi, mutakapompa mtu masulia ambayo hawezi kuyabeba, na hukmu zinazopeleka nchi, hukmu zinazopeleka mambo ya Waislamu yakaingia katika mikono ya watu ambao ni waovu na watu ambao ni wachafu, basi salamun ala dunya wa salamun ala ahliha. Mustarajie kwamba kutakuwa na shaabu, wananchi watakuwa wamekufa na vile vile nchi itakuwa imekufa. Ndiyo sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia maneno maarufu, idha kana umaraukum shirarukum. Jambo la kwanza, itakapokuwa viongozi wenu ni waovu waovu, wa aghniyaakum bukhalaakum, na matajiri wabakie katika ubakhili, matajiri wenu wawe hawatoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matajiri wanalalia mali zao, hawaangalii maskini wako wapi. Wa umurukum ila nisaikum, na mambo yenu yakategemezwa kwa wanawake. Fabatnu lardhi khairun lakum, basi tumbo la ardhi ni bora min dhahriha, kuliko kuishi. Naam, ikiwa una kiongozi fisadi, kiongozi muovu, wewe wangojea nini katika ulimwengu huu? Na ulimwengu lazima uende na kiongozi. Masahaba walijivunia wakati ule mtume yuko hai, yuko mbele yao, ingawaje sisi leo kiongozi wetu mkubwa ni mtume alayhi salatu wassalam, lakini kadhalika tunayo nafasi ya kuweka amir katika mambo yetu. Ikiwa hatuna kiongozi, kiongozi ni muovu, twangojea nini katika ulimwengu huu? Au matajiri wamebakia kuwa mabakhili, hawataki kujishughulisha kwa mambo ya Kiislamu, madaris, kuangalia aitam na maskini na mambo kama haya, twangojea nini sisi? Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na timu ya kisawasawa. Anaposimama akitangaza nani ambaye anataka kuipata pepo. Angalia kina Saidina Uthman radhiyallahu anhu na kina Abu Bakar. Abu Bakar analeta mali yake yote, umeacha nini? Asema nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Uthman analeta bila kuchoka mali yake. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba pamoja na mtume alayhi salatu wassalam. Sasa mtume anasema lau matajiri wenu watabakia katika ubakhili, twangojea nini sisi? Watu hawatoi. Na tatu, mambo yenu yakawa yanasimamiwa na wanawake, basi almautu khairun lakum, kufa ni bora kwenu nyinyi min alhaya, kuliko kuishi. Kwa hivyo mtume alayhi salatu wassalam, ndugu zangu Waislam, alipokuja huyu mbedui akamuuliza mtume alayhi salatu wassalam, mata saa, qiyama ni lini? Mtume alayhi salatu wassalam aliendelea kuwapa wadhi masahaba zake. Mwisho akauliza, yuko wapi yule aliyeuliza? Ha ana ya Rasulallah. Mtume akamwambia, idha dhuyiat al-amanatu fantadhir as-saa, itakapopotea amana subiri kiyama. Wa kaifa idhaatuha ya Rasulallah, na vipi amana itapotea? Kawambia, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa, kutakapotegemezwa jambo kwa mtu asiyestahiki basi subiri kiyama. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatuambia ndani ya Qur'ani, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu mjinga wa mwisho, Mwenyezi Mungu anasema aradhna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibal, tulidhihirisha tukazipa amri zetu makatazo yetu nane, mbingu, ardhi na majabali. Chukueni hii sheria muweze kuitekeleza. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, majabali na ardhi zikakataa kubeba. Wa ashfaqna minha, bali sio kukataa tu, zikaogopa. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akasema mimi nitabeba majukumu haya. Na ndiyo leo wengi wanajitolea wasema mimi nitafanya. Kweli wamefanya. Wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, hakika huyu mwanadamu amekuwa ni mwenye kujidhulumu nafsi yake, tena mjinga wa mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, tuzingatieni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam popote unaweza kuyaweka, wala usiyabase pahali fulani ukasema leo khatibu wa Musa amelenga pahali fulani. Kuweni na wakili zinazopanuka, musifunge mawaidha pahali pamoja ukasema kwamba mawaidha haya yamenilenga mimi. La, hatulengi mtu katika khutba hii ndugu zangu Waislam, bali ni mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam na maneno ya wanachuoni wetu waliopita waliowema. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ndugu zangu Islam, kuna watu wametuomba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mambo yaliyowakumba. Wengine ni wagonjwa, wengine wana matatizo mbalimbali ya kifamilia. Tunamuomba Allah kupitia dua hizi inshallah tusahilishie yote biidhnillah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma altuf bina fima jarat bil maqadir wa hawwin alayna kulla asir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa na'udhu bika min sharri ma ista'adha minhu nabiyyuka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Rabbana akrimna wala tuhinna wa'tina wala tahrimna warhamna wala tu'adhibna warhamna wala tu'adhibna warhamna wala tu'adhibna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma qina sharral hasidin. اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المعتدين والظالمين يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.